Nairobi wamehimizwa kuwajibika ili kuzuia ongezeko la matumizi ya pombe mbaya ya chang'aa nchini katika eneo hilo. Haya ni baada ya mtu mmoja kusemekana kufariki baada ya kubugia pombe aina ya chang'aa eneo la Kayole. Wakazi wanasema kuwa ongezeko la maeneo ya kugemea pombe aina ya chang'aa yanaongezeka kutokana na vijana wengi kukosa matumaini ya kufaulu katika maisha.
Ni hao nimepata hadi wakikisiana.
Wa Spring Valley, Embakasi Central, Matopeni Spring Valley Ward. Hapa unatuangalia sasa mahali tumetoka, panauzwa pombe ya chang'aa ambayo ni pombe chafu, pombe ya Malaysia, na kuna kijana wetu aliweza kuaga jana hapo. Nasikia aliaga mwendo wa saa 10 ya jioni ya jana mchana, lakini waliweza walevi wakikunywa hapo waliweza ni kujua amekufa mwendo wa kitu saa 3 saa 4. Sasa kijana wetu ameweza kukufa, ni kijana mdogo sana anaitwa Mwangi.
Naulizaje, ni nguvu ingine gani ama serikali tupee nguvu ingine ili tuweze kupigana na hii pombe, tuache kupoteza watoto wetu kwa njia hii. Juu mtoto alikufia hapa usiku. Na alikuja hapa na akanunua pombe. Dakika kidogo akazimia. Kuitiwa tunaitiwa maiti. Hivyo ndivyo tutakuwa tunalea watoto. Unalea mtoto unamsomesha, unalea mtoto mzuri, baadaye anakuja anabadilikia juu.
Na nimeona hii pombe inazidi kumaliza vijana wadogo, na si mzuri kwa sababu huyu kijana alikufa hapa kuanzia saa 10 na tulimpeleka mochari saa 9 usiku.
Namna kutoka Kayole.